Alete alichonacho kichanganywe pamoja. Hivi ndivyo walivyokuwa wanakwenda katika maisha yao, na Mwenyezi Mungu akiwabariki hivyo. Kinapokuwa chakula ni kidogo katika safari za vitani, au chakula kikipungua kwa watu wao wa nyumbani, wanachokifanya jamau, hukusanya ma kana indahum, kile ambacho kiko kwa wao walichonacho akiba, wanakikusanya chakula hicho fi thawbin wahidin, katika nguo moja. Thumma, kisha baada ya kukusanya hivyo, ikhtasamu bainahum, hugawana sasa baina yao. Haya, njooni wewe chukua hichi, chukua hichi. Baada ya kukusanya katika nguo moja na wakaomba dua pale kwa Mwenyezi Mungu, basi baadaye huanza kukigawa. Thumma ikhtasamu bainahum, kisha hugawana baina yao, fi ina'in wahidin, katika chombo kimoja, bisawia, wanakigawa katika hali ya sawa sawa, kila mmoja anapewa kile ambacho sawa sawa na mwenziwe. Basi Mtume anasema kwa mwendo huu watu Abu Musa al-Ash'ari, fahum minni, wao ni katika mimi, wa ana minhum, na mimi ni katika wao. Maana ya maneno haya fahum minni wa ana ma'ahum, anakusudia Mtume yuko radhi na tabia hii na mwendo huu, kwamba hakuna uchoyo, hakuna roho mbaya, watu wanakusanya chakula pamoja, watu wa mtaani, kila mmoja anakileta kile ambacho amebakisha kama ni akiba, anakileta kinakusanywa katika nguo moja, halafu kinagawanywa katika chombo kimoja kwa sawa sawa, kila mmoja anapewa. Anasema Mtume, fahum minni, basi wao ni katika mimi, yaani kitabia wamekurubiana sana na mimi, hivi ndivyo nilivyo mimi. Wa ana minhum, na mimi vile vile ni katika wao. Muttafaqun alaihi, hadithi hii imewafikiwa na imamu wawili Bukhari na Muslim. Nini maana ya armalu? Idha armalu fil ghazwi, armalu yani faragha zaduhum, kinapomalizika chakula chao, au qaraba alfiragh, au qaraba alfaragh, au ikakaribia kumalizika, karibu kumalizika, basi wanakusanya chakula kile pamoja. Hadithi hii ameitoa Imam Bukhari, kaitoa fi shirkati, kwenye kitabu Shirka, yani mlango wa kushirikiana watu na wengine katika chakula. Kaiweka Bukhari.